Taifa limeingia kwenye huzuni baada ya taarifa ya Bunge ya kuondokewa na aliyekuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Yustino Ndugai, Agosti 6, 2025 jijini Dodoma, ambapo alifariki akiwa anapatiwa matibabu. Akiwa kiongozi wa mhimili wa Bunge, ambapo ndipo sehemu pekee ya kutunga sheria, marehemu Spika mstaafu Job Ndugai alitoa ushirikiano kwa Chama cha Wanasheria Tanganyika, yaani TLS, hasa pale ambapo kila awamu ya baraza la uongozi linapochaguliwa kwenda kuonana naye na kujadiliana masuala mbalimbali yanayogusa tasnia ya sheria. Baadhi ya marais wastaafu wa TLS pamoja na baraza la uongozi waliobahatika kukutana naye ni pamoja na Tundu Antipas Lissu, Fatma Karume, Dr. Rugemeleza Nshala pamoja na Profesa Edward Hosea. Itakumbukwa moja ya kauli zake alizowahi kuzitoa bungeni juu ya mawakili ni ile ya kwa nini mawakili wanajiita mawakili wasomi.
Hivi kwa nini mawakili wanajiita mawakili wasomi? Hivi hawaoni aibu? Yaani wanahitaji nani aje awaambie kwamba hili jambo lina kinyaa ndani yake? Yaani wanahitaji nani atoke sijui nani wasomi? Yaani kwa nini hawaoni kwamba hili jambo hasa asiyesoma nani?
Kauli hiyo ilizua mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii mpaka pale rais mstaafu wa TLS Charles Rwechungura, ambaye naye kwa sasa ni marehemu, alipotoa ufafanuzi wa kwa nini mawakili wanajiita mawakili wasomi.
Tasnia yetu ilivyo inahitaji kuheshimiana ndani ya taaluma. Tuwe na desturi ya kusikilizana wakati tukiwa mahakamani. Ni moja ya taratibu ambazo zipo kuhakikisha kwamba mijadala inayoendelea mahakamani au kwenye functions zote, shughuli zote ambazo ni za kitaaluma, tunaheshimiana hivyo. Sasa ni mojawapo ya ni sehemu ya utaratibu wa kuhakikishia kwamba mijadala kati ya wanasheria na wanasheria iwe na nidhamu fulani, iwe na kuheshimiana fulani. Ndiyo maana unasikia kuna maneno kama wakili mwandamizi, senior counsel.
Spika mstaafu Ndugai kabla ya kifo chake aliibuka mshindi katika kura za maoni kuwania ubunge katika jimbo la Kongwa mkoani Dodoma katikati mwa Tanzania zilizopigwa hivi karibuni. Ndugai alihudumu katika nafasi ya spika wa bunge la Tanzania kwa miaka 6 kuanzia mwishoni mwa 2015 hadi alipojiuzuru Januari 2022. Kabla ya hapo alihudumu kama naibu spika kati ya Novemba 2010 hadi Novemba 2015. Hii ni Wakili TV na mimi ni Rosette Swedi.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.